Mkuu wa maudhui wa Clouds Media Group Sebastian Maganga leo kupitia Power Breakfast ya Clouds FM ameutaja urithi wa marehemu GADNER G Habash kwenye kipindi chake cha JAHAZI alichokuwa akikifanya kwa miaka mingi kabla ya kufariki mwezi April mwaka 2024 mwaka huu. Urithi huo ni watangazaji watakaoliendesha JAHAZI, ambapo amewataja kuwa ni mwenyeji George Bantu, Hamis Mandi ama BDOZEN, ADAM MCHOMVU na DJ D Omi, huku watayarishaji au producers wakiwa ni Musa Memba na Big Chawa. Sasa sisi kama Bongopods lazima tuende kwa mashabiki kwenye comment tuone nini ambacho wameweza kukizungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Huyu anaitwa Idris Sultani anasema kwamba Mchomvu atakuwa na zile stori za marehemu Kibonde, BDOZEN akitandika maswali ya kufikirika kama marehemu GADNER. Watamtesa Bantu ila miscratch ya DJ D Omi kutoka USA itamaliza kazi. Huyu anaitwa Hemed PhD anasema movie fulani hivi ya kidudu. Bad Boy Chum ameweka alama ya moto. Huyu anaitwa Mariam anasema du, Mchomvu BDOZEN kwenye JAHAZI, ngoja tuone. Huyu anaitwa Dorothea Caroline anasema George Bantu angetoka wangempa kipindi kingine ili kumuondoa mawazo. Huyu anaitwa Ismail anasema kwani GADNER kaenda wapi? Just imagine. Yani watu mpaka leo hawafahamu kama GADNER ameshafariki dunia man. Huyu anaitwa Ali Juma anasema JAHAZI sio kipindi cha kuweka watangazaji vijana. Hapo sijawaelewa kabisa Clouds. Mimi naweza nikafafanua hii comment ya huyu jamaa. Kwa sasa tukimwangalia BDOZEN, tukiangalia ADAM MCHOMVU, ni wako kwenye game muda mrefu sana, na naamini kwa miaka yao itakuwa wanaelekea 40 au 30 na kitu. Kwa hiyo kuwaweka kwenye kipindi cha JAHAZI nadhani ni sawa, kwa sababu wawaachie new generation sasa hivi waingie kwenye kipindi cha XXL, naamini watafanya vyema kwa sababu umri umeenda na maisha inabidi yaendelee, na tunajua kabisa kipindi cha JAHAZI ni kipindi kikubwa na kinahitaji watu wenye uzoefu sana kwenye kazi hii ya utangazaji. Kwa hiyo ni vyema zaidi mtu kama BDOZEN, ADAM MCHOMVU wakawa kwenye JAHAZI, itakuwa ni vizuri zaidi sana, kwa sababu sasa hivi uwezo kumwambia ADAM MCHOMVU au BDOZEN kwamba emzungumzia issue ya Aslay, umeona connection ya Aslay sasa hivi, unaelewa. Kwa hiyo wakikaa kwenye JAHAZI pale watete kidogo kuhusiana na serikali, watete kidogo kuhusiana na entertainment, yani kwa sababu ni infotainment kipindi cha JAHAZI, unaelewa. Kwa wakikaa pale itakuwa vizuri zaidi kuliko kuendelea na XXL. Wawaachie vijana sasa, ndo sehemu yao. Huyu anaitwa Rose Lee anasema fanya kazi, panga muda wa kupumzika. BDOZEN na ADAM MCHOMVU ni noma. Huyu anaitwa Official P anasema kwa nini wamemtoa Musa jamani, ananogesha sana kipindi. Huyu anaitwa Oscar Musa Hussein na George Bantu ndo ingekuwa poa sana kwa ambao wangemweka na Mwijaku. Huyu anaitwa Chi anasema ni kama JAHAZI ni kipindi cha wakongwe na XXL ni cha vijana, bonge moja la idea. Unaona hii comment ni kama vile ambavyo nimezungumza mimi, so kuwaweka hawa watu kwenye kipindi cha JAHAZI hawajakosea kabisa, ni jambo jema zaidi walichokifanya ili vijana waendelee na entertainment. Huyu anaitwa Abigail anasema jamani, Adam abaki tu XXL. Huyu anaitwa Wakanda Dasco Kawash anasema huyo milioni 1 anakula bangi, sasa kuna siku atawazaba vibao wenzake, mtakuja kuniambia. Huyu anaitwa Philbert underscore Lawrence anasema wangemweka Musa Hussein, yule yuko vizuri, ana story fulani hivi ananogesha sana vipindi. Huyu anaitwa Asens underscore Telescope anasema kwani Musa Hussein yuko wapi? Huyu anaitwa Maji anasema yani bora mngemrudisha Hussein palimfaa sana, Musa Hussein palimfaa sana. Huyu anaitwa G Mwajuma anasema Mchomvu wakija kumfukuza tu Clouds, habari yake inaishia hapo. Sidhani kama itaishia hapo kwa sababu hawa ni watangazaji wakubwa na wanafuatiliwa sana, lakini pia wanahitajika pia. So Swala la kuondoka hapo ni noma sana. Bana, endelea kusubscribe, lakini pia usahau kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku and kila saa. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki ambacho nimeweza kukizungumza hapo? Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sasa. Mimi naitwa PD Gwai and I'm out.